Serikali imesema itaendelea kuboresha sehemu ya mtaala wake unaozitaka shule na wanafunzi kufanya zaidi midahalo ya kitaaluma, kuongea mbele za watu na maarifa ya ujumla, kwani huwajengea uwezo wanafunzi. Hayo yamebainishwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Leonard Akwilapo alipokuwa akifunga wiki ya malumbano ya kitaaluma yaliyofanyika katika shule ya Feza yakishirikisha shule mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi.
Sisi kama wizara niseme tu kwamba tuna sehemu katika mtaala wetu ambao tunataka shule zifanye vitu kama hivi, kwa sababu tunaamini kwamba vinajenga kujiamini kwa vijana, lakini vile vile kunafanya wafahamu mambo mbalimbali katika wakati wanafanya hizo debates, na inaongeza hata ufahamu wao wa kitaaluma, na hivyo inawawezesha kufanya mitihani vizuri.
Amesema kwa sasa serikali ipo katika hatua ya kuwekeza zaidi katika kukarabati miundombinu ya shule.
Tuko katika mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba tunaongeza ufaulu katika shule zetu. Tunatambua kwamba tulikuwa na shule ambazo zilikuwa zina muda mrefu sana. Shule zilijengwa mwaka 1920, 1930. Kwa hiyo tuko katika mkakati mzito sana wa kuzikarabati shule 89. Lakini sio kukarabati tu, ni kuhakikisha kwamba tunaziwekea vifaa vya kufundishia na kujifunzia ili tuweze kuiga mifano ya wenzetu hawa. Shule zao ukiziangalia hizi zinakuwa na vifaa vingi vya kufundishia na kujifunzia. Lakini idadi ya walimu pia inakuwa katika idadi ambayo ile tunaitaka katika mitaala yetu. Kwa hiyo na sisi kama serikali tuhakikisha shule zetu zinakuwa na uwiano wa walimu na wanafunzi, lakini vile na vifaa vya kufundishia ili tuweze kuongeza tija katika ufundishaji.
Naye mkurugenzi mkuu wa shule za Feza Ibrahim Yunus amesema nchi 8 pamoja na mikoa 10 imeshiriki katika malumbano hayo.
Leo tulikuwa tuna mashindano ambayo tumeandaa sisi kama shule ya Feza Schools tukishirikiana na TAMISEMI. Ni mashindano ya debate, tunasema midahalo, na wameshiriki wanafunzi wengi. Yalianza mchakato umeshirikisha mikoa 10, tuna shule za kimataifa kutoka nchi 8, na mashindano yalikuwa ni mazuri sana. Watoto wamejifunza mengi na tumeona ushiriki uliokuwa ni mzuri sana. Hii ni mara ya pili tunafanya na miaka inayofuatia pia tutaendelea kufanya. Shule zote za private pia na za government Tanzania zote zilishirikishwa, lakini kulikuwa na mchakato ulioendelea mpaka wakapatikana ambao ni finalist ambao leo walikuwepo hapa. Wito wangu ni kwamba mashindano ya midahalo yanapewa umuhimu sana duniani kote, kwa sababu watoto wanaweza kufanya ile kujiexpress wenyewe, wanakuwa na self confidence, na kama tunataka tuwaandae viongozi wa baadaye lazima tuwape skills kama hizi.
Na hapa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye midahalo hiyo wakaeleza hisia zao.
Jina langu naitwa Saloha Said Abud, natoka Al-Muntazir Islamic Seminary. Hii ndo mara ya kwanza shule yetu inashinda debate competition, na katika mahojiano haya debate hapa tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatujajua katika siasa tunayoishi. Ni mimi na timu yetu tumejifunza mambo mengi ambayo yatatuwezesha baadaye katika masomo yetu na kazi tutakayotaka kufanya tukiwa wakubwa. Nawasisitiza yani mfanye debate, yani muwe mnajiunga katika mashindano kama haya. Yanaweza kukusaidia maishani kwako sana.
Majina yangu ni Herman Rigobert Mosha. Ni mwanafunzi wa Cornerstone Leadership Academy, Cornerstone High School, inapatikana Arusha, Ngaramtoni. Haya mashindano yamekuwa ni ya kimsingi sana na yamekuwa yaki increase, yani yamekuwa yanatuongezea sisi wigo mkubwa wa kufikiria, alafu pia ni opportunity. In fact, watu wengi kwenye dunia sasa hivi wanaingiza hela kupitia midahalo. Midahalo ina interact wanafunzi. For example, mi nimepata marafiki wengi, pia nimejifunza vitu vingi kupitia hii experience ya kukutana na shule zingine na wanafunzi kutoka shule zingine, kuinteract and kujua hawa watu wanaletaje kesi zao, tunachanganuaje mambo. Yani inatusaidia sisi kufikiria, kufind solutions better ya matatizo ambayo yana face jamii zetu.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.